Ukimya umetanda eneo hili, ilizoeleka kuwepo kwa waumini pamoja na wafanyabiashara wakiwa nje ya kanisa hili la Ufufuo na Uzima, na wamekita kambi hapa toka jana, ambako wanasema kwamba walikuja kutekeleza sheria na wajibu ambao taarifa ilitolewa na serikali ni kwamba kanisa hili limefungiwa. Wengi wakiwa wanakiuka au wanasema kwamba hawatambui tamko hilo. Hivyo basi ikatokea tafrani kati ya polisi pamoja na waumini. Na hata alipokuwa akiendelea na ibada, Askofu Josephat Gwajima alitoa taarifa kwamba nje amezingirwa na polisi.
Tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini.
Sababu iliyotolewa na serikali ya kufungiwa kwa kanisa hili ni kwamba limekuwa likitoa mahubiri ambayo yanachonganisha kati ya wananchi pamoja na serikali. Hii leo polisi walitoa taarifa kwamba baadhi ya waumini wamekamatwa.
Kuna watu tunahojiana nao baada ya kufika, tulijaribu kuwarushia mawe askari na tukataka kujua wanajua kinachoendelea au wanarusha tu mawe.
Naona baadhi ya waumini wakiwa wamejipanga mafungu kwa mafungu, haijulikani kwamba wanaendelea na ibada au kinachoendelea ni nini. Askofu Gwajima bado anayo nafasi ya kukata rufaa kupinga maamuzi ambayo yamefanywa na serikali.